Makaburi.
Out of building.
Wanapojenga makaburi
When they are building cemeteries, they will kill an animal.
watachinja mnyama, wanaweza kachinja kuku,
They can kill an chicken, maybe a goat, and the way they put alcohol.
wanaweza kachinja mbuzi, hapanakuwa na pombe. Haleluya!
Hallelujah.
Afu wanasema mimi nimeokoka,
And you are saying, I'm born again.
mimi sinywi pombe, ila nawachangia tu hela.
I don't drink alcohol, but I'm just contributing the money.
Na wao wanasema tu, hata kama uko mbali usije tu, tuma hela yako itakuwakilisha.
And they say, even if you are far, don't even come. Just send your money. It will just represent you.
Haleluya!
Hallelujah.
Unapotuma hela yako inakuwakilisha kwenye madhabahu ile.
When you send your money, it represents you in that altar.
Umehusika kunywa pombe, umehusika kula nyama na umehusika kwenye madhabahu hii.
You have been connected drinking alcohol. You have eaten the meat, even to that altar.
Kwa hiyo mwaka uliopita
The previous year,
ulijenga madhabahu pasipo kujua.
you built an altar without knowing.
Sasa nakuja kupa elimu siku ya leo.
So I'm educating you today.
Unanichukia hata napokufundisha, lakini kile ulichokifanya ndicho kinachofunga maisha yako.
You are even hating me when I'm teaching. But what you did, that is what is tying your life.
Kile ulichokifanya unapoenda biashara inafia njiani, kwa sababu siku zote ile miungu haitaki wewe uendeshe gari, haitaki wewe ujenge nyumba pasipo kupeleka kwenye madhabahu zao.
That's what you did. When you go to your business, it dies in the end. Because every time that God, they don't want you to drive. They don't want you to build without sending the money to their altars.
Kwa ukiwa unasema una Mungu wetu huyu na bado hujavunja madhabahu, na Mungu wako hana nguvu ya kuweza kuvunja zile madhabahu,
If you are saying you have this God and you have not destroyed altars, and your God is powerless to destroy that altar, you will go to heaven.
mbinguni utaenda, lakini duniani hakutakiona cha moto, utatembelea ulimi.
But here on earth you will suffer. You go, you walk through your tongue.
Haleluya! Kwa hiyo lazima tuirisi ahadi zetu kama Ibrahim.
So we must inherit our blessing like Abraham.
Sisi ni uzao wa Ibrahimu.
We are the generation from Abraham.
Kuna wengine mliingiwa kwenye maagano,
Some of you entered into the covenant.
mlichanjwa chale.
They just put a tattoo.
Wengine hapa mlizaliwa njiti,
You were just born out of a month.
mlikuwa mnaumwa hapa cha hapa cha hapa kipanabonyea pale. Haleluya! Afu waliwachukua zile nywele ziko kwa mganga mpaka leo.
And they took your hair and put to the witch doctors.
Wakichukua hela nywele, wamechukua ufahamu.
When they took your hair, they have taken your mind.
Na ndio maana wengine mlinyolewa nywele, mnaamka asubuhi mnakuta nywele zimenyolewa.
That's why some of you, you were cut your hair when you were in dreams.
Hauna akili wewe, ni zezeta.
That's why you are out of your mind.
Inatakiwa urudishe akili zako.
You must bring back your mind.
Wewe ni mtu wa thamani.
You are a variable person.
Na mwaka 2025 kuna watu wataenda kuvuka kwa kishindo ndani ya maombi haya watakaponielewa.
And in 2025, the people will cross by power. In this play, if they understand me,
Nataka nikwambie hata shetani amenichukia leo, na nimekuja kwenye madhabahu yangu iliyo halisi.
I want you to understand, even the devil is angry at me. And I have come to my altar, which is I'm going to destroy every altar.
Ninaenda kuvunja kila madhabahu, ninakwenda kuharibu kila roho za uganga na umasikini.
I'm going to destroy every spirit of witchcraft.
Havitaenda kukaa ndani ya mwaka huu, ili mradi umemkiri Bwana Yesu, kwa kuwa Biblia inasema bali wale wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika wana wa Mungu.
They will not stay in this year. So long as you have declared Jesus. For the Bible says, all they who received, he gave them the ability to become children of God.
Wewe ni mwana wa Mungu.
You are children of God.
Mungu anakuwazia mema.
God think good of you.
Lakini kuna mambo mawili, wana wa Mungu, lazima utambue mwaka 2025.
But there are two things, children of God. You must understand in 2025.
Ni kweli umeokoka, utaenda mbinguni.
It is true you are born again and you go to heaven.
Ni kweli unampenda Mungu, lakini kuna kitu cha pili, inatakiwa uzaliwe upya.
It is true you love God. But there is another thing you have to do. You must be born again.
Inatakiwa uzaliwe upya.
You must be born again.
Wanaolisi vitu vya hapa duniani ni wale waliozaliwa upya.
The one who inherited things, they were one who are born again.
Wote tutaenda mbinguni, lakini kuna tofauti hapa.
We will all go to heaven. But there is a difference.
Kuna tofauti hapa.
But there is a difference.
Umeokoka ni kweli, umeokoka kwa neema, lakini kuzaliwa upya Tabia zako lazima zibadilike, matendo yako lazima yabadilike, kutembea kwako lazima kubadilike.
You are born again, it is true. You have been born again is for grace. But being Born twice. Your behavior must change. Your action must change. Your working must change.
Huko ndio kuzaliwa upya, na utakapozaliwa upya shetani hawezi akakugusa.
That is waking is being. And when you become born new, the devil cannot touch you.
You untouchable.
Haugusiki.
You untouchable.
Haugusiki.
Huwezi kuguswa, huwezi kuguswa.
Hauwezi. You are untouchable.
Watu watapigana na wewe lakini hawataweza.
People will fight against you, but they won't want you.
Watu watatamani wakushushe lakini hawataweza.
They wish to draw back you, but they can't.
Mwaka huu yeyote yule aliyetamani kunishusha hataweza kwa jina la Yesu.
In this year, anyone who wanted to draw me down, he won't because of the name of Jesus.
Aliyetamani kukushusha hataweza kwa jina la Yesu.
The one who wanted to bring you back, he won't in the name of Jesus.
Hataweza kwa jina la Yesu.
He won't in the name of Jesus.
Hataweza kwa jina la Yesu.
He won't in the name of Jesus.
Waliokudharau mwaka huu watakupigia saluti tu, watakupigia saluti tu.
The one who despised you, they will salute you. They will salute you.
Wao wanapenda hawapendi, watasema yes sir, watasema yes sir, kwa sababu kuna jambo mpya linakuja.
Whether they like it or not, they will say yes, sir. They will say yes, sir. Because something is about to happen.
Inuka na uangaze, kwa maana utukufu wa Bwana umekuzukia leo, umekuzukia leo, umekuzukia leo.
Rise up and shine. For your light, the light of the Lord has come upon you, has shined upon you, and shine upon you.
Biashara yako, biashara yako ndani ya mwaka huu itaenda kusonga mbele.
Your business, in this year, it shall move forward.
Mwaka 2024 umetumia nguvu mpya nyingi sana, lakini mwaka huu hautatumia nguvu, hautatumia nguvu.
In 2024, you used a lot of power, but in this year, you won't even use that power. You won't use that power.
Utabonyeza kama rimoti na vitu vitaenda leo hii, na vitu vitaenda mwaka huu.
You just play like a remote, and things will move forward. Things will move forward.
Kama unaamini sema haleluya.
If you believe, say hallelujah.
Kama unaamini sema haleluya.
If you believe, say hallelujah.
Ninatabiria ukumbi wa parking hapo itakuwa ndogo.
I declare this parking will be small.
Ninatabiria hapo nje parking itakuwa ndogo.
I declare the parking will be small.
Wakati tuko Mafyati, niliwaambia kwamba nilikuja kuwakwetulia.
We will forget that we are in.
Hata kama ukukwetua, nimekukwetulia kwa kwenye gari lako hapo, na kulazimisha ukaingia kwenye baraka zako, na kulazimisha ukaingia kwenye baraka zako.
Even if you didn't clean, I cleaned it for you. I command you to enter into your blessing. I command you to enter into your blessing.
Lakini kabla ya yote, na uombe kwa imani.
But before anything, you must play by faith.
Ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya, tazama yamekuwa mapya.
The old is gone. Behold, it is new. Behold, it has come new.
Usiwe kama mtu wa mwaka jana
Don't be like a previous year, being pushed in prayers.
wa kusukumwa kwenye maombi. Usiwe kama mtu wa mwaka jana wa kusukumwa kuhubiria watu habari za Yesu.
Don't be a person of the previous year, being forced to preach good news.
Usiwe kama mtu wa mwaka jana.
Don't be like a previous person.
Sasa umekuwa mtu mpya.
You have become a new person.
Sasa umekuwa mtu mpya.
You have become a new person.
Uache uzinzi mwaka huu.
Stop fornication.
Uache ulevi mwaka huu.
Stop drunkenness.
Uache uongo mwaka huu.
Stop lying this year.
Uache umbea mwaka huu.
Stop gossiping this year.
Vyote vibaki nyuma na usonge mbele.
All things must, you must move forward.
Na usonge mbele.
And you must move forward.
Na ndio maana hujafa.
That's why you are not dead.
Na ndio maana hujafa.
That's why you are not dead.
Hata kama ulifanya uchafu ule, lakini Mungu bado anakupenda.
Even if you did all this wrong, but God still loves you.
Lakini Mungu bado anakupenda.
But God still loves you.
Simama na uanguke kwa Yesu.
Stand up and rise.
Simama na unyanyuke kwa Yesu.
Stand up and rise.
Huu mwaka ni mwaka utakaoangalia kwa kishindo kikubwa.
In this year, it is a year that you shall see by a great
Kwa kishindo kikubwa. Haleluya. Ninaamini mwezi huu wa 12 tumeumaliza kwa kishindo.
I believe we have worked out by force.
Haleluya.
Amen.
Nyie kama hili hapa muoni ni Mungu, basi mimi namuona ni Mungu.
If you don't see here God, I see God.
Haleluya.
Hallelujah.
Hapa tu kama hamuoni ni Mungu.
Just here, if you don't see God,
Kama nyie mnaona basi tu.
you see it's simple.
Mimi namuona huyu ni Mungu.
I see God.
Na ndio maana Mungu anasema usipomtumikia atainua hata mawe.
That's why it said if you don't serve him, he will even lift stones.
Yaani wewe ukijiona uko strong, Mungu anasema huwa nawapandisha wanaojishusha.
If you think you are strong, God will lift up the weak, the humble.
Na wanaojikweza na wafanye ninawashusha chini.
He lifts the humble.
Na Mungu tayari amenionyesha kwamba kanisa hili tunalojenga bado ni dogo.
And God has shown me that this church is small.
Ni dogo.
It is small.
Hata sehemu hii ni ndogo.
Even this place is small.
Sasa nasema Mungu, tutaenda wapi tena?
So I'm asking God, where we will go?
Anasema najua mwanangu,
He says, I know my son.
sifi mpaka nione hayo maono.
I will not die until I see that vision.
Na wewe hautakufa mpaka uone kwa macho.
And you will not die until you see with your own eyes.
Haleluya.
Hallelujah.
Nataka niwaambie,
I want to tell you,
Mahubiri haya niliyofundisha,
The preaching that I have preached,
hili somo ni refu sana.
this subject is too long.
Kwa sababu ya muda
Because of time,
tutaenda kuomba.
we are going to play.
Haleluya.
Hallelujah.
Tutaenda kufanya nini? Tutaenda kuomba. Naomba usifikiri kwamba Mungu hakusikii.
Don't think that God doesn't hear you.
Mungu anakusikia.
God hears you.
Mapito unayopitia uliopita mwaka jana,
The challenges that you went through the last year,
Mungu alikuwa anakutengeneza.
God was just making you.
Ni sawasawa unaponyosha pasi.
That is like when you are ironing.
Ungeliuliza lile shati
If you ask that shirt, when it is being burned, it should have told you.
linavyoungua lingekwambia. Lakini watu wakiona umevaa wanasema umependeza.
But when people see you there, you are wearing, they say you look good.
Lakini ile shati liliungua.
But that shirt was ironed.
Mwaka 2024 Mungu alikuwa anakunyosha.
In 2024, God was just ironing you.
Mwaka 2025 utaenda kung'aa.
In 2025, you will shine.
Utaenda kung'aa.
You will shine.
Utaenda kung'aa.
You are going to shine.
Utajenga nyumba yako.
You build your house.
Utaendesha gari yako.
You drive your car.
Utaolewa.
You'll be married.
Utaoa.
You'll marry.
Utakuwa na amani kwenye ndoa yako.
You have peace in your marriage.
Hakutakuwa na ugomvi tena.
They won't be fight anymore.
Ndio maana wengine mwaka uliopita ilikuwa kama ni vumilia kila kwenye ndoa.
Some of you, the last year it was just
Ukija Jumapili tu tunapata amani.
you only have peace when you come on Sunday.
Yaani unasubiri tena Jumapili upate amani.
You wait until Sunday to have peace.
Lakini mwaka huu Jumatatu utapata amani.
But in this year, on Monday you have peace.
Jumanne utapata amani.
On Tuesday you have peace.
Jumatano utapata amani.
On Wednesday you have peace.
Alhamisi utapata amani.
On Thursday you have peace.
Ijumaa utapata amani.
On Friday you have peace.
Ijumamosi utapata amani.
On Saturday you have peace.
Jumapili utashangilia.
Sunday you rejoice.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise the name of the Lord.
Haleluya. Basi kama kuna watu wengine wamechelewa labda hawajatoa sadaka zao, nataka tuingie kwenye maombi.
If you have not given your offering, you want to enter into prayers,
Labda kama unaweza ukashika sadaka yako kaleta sadaka yako mshukuru Mungu.
you can hold your offering and give thanks to God.
Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa sana. Tunaenda kufuta laana za maneno.
We are going to cancel words.
Kuna maneno mengine mwaka mliopita mlijilani nyewe wenyewe.
Some of you, you cursed yourself the last year.
Sasa mnaanza kuwashika kusema wachawi.
You are just holding witches. No.
Ulisema wewe mwenyewe.
You said it yourself.
Ulijiroga mwenyewe.
You just witched yourself.
Na shetani anachukua yale uliyoyatamka
And the devil took what you said and he was walking through it.
ndiye aliyefanya kazi. Na maisha yako yamekuwa mabaya sana.
And your life has been so bad.
Lakini tunaenda kuyafuta kwa damu ya Yesu.
But we are going to cancel by the blood of Jesus.
Tunaenda na ukurasa mpya.
We are going to have a new page.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Praise the name of the Lord.
Haleluya. Basi wakati tunasubiria ile theme,
As we are waiting for a new theme,
tutaenda
we are going to
kuomba. Naomba tusimame.
let us stand up on our feet.
Alafu baada hapo nitamwita mchungaji wa vijana.
After that, I'm going to call our pastor.
Haleluya. Ambaye wakati na tunasubiria ile nani? Haleluya, tunasubiria theme ile, tuombe kwanza.
As we are waiting for a new theme, we are going to pray.
Sema neno la Mungu linasema katika kitabu cha Hesabu 20:23,
In the book of Numbers,
hakika hapana uchawi juu ya Yakobo,
for surely there is no witchcraft, no upon Jacob,
wala hapana uganga juu ya Israeli.
no witch doctors against.
Sasa habari za Yakobo na Israeli zitasemwa, ni mambo gani aliyoyatenda Mungu?
Of what God did.
Sasa pale Yakobo jiweke, unatamka jina lako.
Where it is Jacob, put your name.
Utoe Yakobo.
Remove Jacob.
Pale palipo Israel weka bread of life.
Where there is Israel, put bread of life.
Ninapotamka, ninapokuongoza sapa. Haleluya.
As I lead you,
Mmenielewa?
you understand?
Na mimi najitaja mimi. Sema neno la Mungu linasema
The word of the Lord says
katika kitabu cha Hesabu 20:23, hakika hapana uchawi juu ya Yakobo, hakika hapana uchawi juu ya Venansi Msukwa, wala hapana uganga juu ya Bread of Life.
in the book of Numbers 20:23, there is no divination against Eden.
Sasa habari za Venansi Msukwa na Bread of Life zitasemwa hapa Mangaveta.
Divination against Eden. For the
Ni mambo gani aliyoyatenda Mungu kwa jina la Yesu? Tena imeandikwa katika kitabu cha Isaya 45 mstari wa 25, katika Bwana wazao wote wa Bread of Life watapewa haki na kutukuka.
in the book,
Katika Isaya 28 mstari wa 18 maandiko yanasema, na agano lenu mlioagana na mauti litabatilika, tena mapatano yenu mliopatana na kuzimu hayatasimama. Ninaenda kusimama leo katika jina la Yesu. Kila maagano niliyoagana na mauti nayabatilisha leo kwa jina la Yesu.
every covenant that I entered with death, I destroy today. In the name of Jesus, every agreement that I agreed with hell, I destroy them today.
Kila mapatano niliyopatana na kuzimu nayasambaratisha leo, hayatasimama.
They shall not stand.
Pigo lifunikalo litakapopita, ndipo mimi
When it shall come to pass, that is when I will go up
nitakapokanyaga zile nguvu za yule adui.
of the enemy.
Katika kitabu cha Mambo ya Walawi 20:27 maandiko yanasema, tena mtu mme au mtu mke aliye na pepo au aliye mchawi hakika atauawa.
In the book, the Bible says, a
Leo hii kila mtu mme au mtu mke mchawi yeyote aliyenivamia mwaka uliopita, ninamtangazia leo kwa mwaka huu atapigwa kwa mawe, atapigwa kwa mawe, na damu yake itakuwa juu yake kwa jina la Yesu. Baba, wewe umesema katika kitabu cha Kutoka 22 mstari wa 18, usimwache mwanamke mchawi kuishi.
In the
Leo hii kila mwanamke mchawi hataishi, hataishi, hataishi kwa jina la Yesu.
every woman shall not live, shall not live in the name of Jesus.
Neno la Mungu linasema katika Ezekiel 30 mstari wa 8, maandiko yanasema, nao watajua ya kuwa mimi ni Bwana nitakapoweka moto katika Misri, hao wote wamsaidiao watakapoangamia.
The Bible says, in the book of Ezekiel 30, the Bible says, and they shall know that I am the Lord. And when I put the fire in Egypt, and when her helpers shall be destroyed, I declare today, every helper to destroy me, in the name of Jesus, I release fire.
Ninatangaza leo, kila anayemsaidia adui wa kuniangamiza, kwa jina la Yesu ninashusha moto kama maandiko yasemavyo katika Waebrania 12 mstari wa 29, ya kuwa Mungu wetu ni moto ulao.
As the Bible says, it says, in the book of Hebrews 12 and 29, the Bible says, our God is a consuming fire God.
Ninashusha moto.
I release fire today.
Imeandikwa katika Yoshua 10 mstari wa 11, kisha ikawa hapo walipokuwa wakiimba mbele ya Israeli, hapo walipokuwa katika kuteremkia Bethoroni, ndipo Bwana alipowatupia mawe makubwa kutoka mbinguni juu yao, hata kufikiria Azeka
It is written in the book of Joshua 10, verse 11. It came to pass when they were singing in front of Israel, when they were going back in their throne, that's when God he threw them stones, big stones from heaven in them.
Azekah, and they died.
nao wakafa. Hao waliokufa
And those who died,
kwa kuuawa kwa hayo mawe ya barafu.
by stones of ice.
Leo hii ninaachilia mawe ya barafu, mawe ya barafu kutoka juu, kutoka juu, kwa jina la Yesu.
Today, I release the stone of ice, the stones of ice from heaven, from above. In the name of Jesus, it has been written in the book of Ezekiel 20, in verse 47.
Imeandikwa katika Ezekieli 20 mstari wa 47, akauambie msitu wa Negebu, lisikie neno la Bwana.
And he told the forest of Negev, hear the word of the Lord.
Bwana Mungu asema hivi, tazama, nitawasha moto ndani yako, nao utakula kila mtu mbichi.
The Lord our God says, I will shut fire in you, and the fire, it will consume every tree.
Ninawasha moto ndani yangu, huo moto utaharibu kila kazi za adui.
I release fire in me. That fire shall consume every work of the enemy.
Katika Isaya 14 mstari wa 14, Biblia inasema nitapaa kupita vimo vya mawingu, nitafanana naye aliye juu.
In the book of Isaiah 14:14, the Bible says, I'll go above of clouds. I will resemble the Most High.
Ninaingia katika ulimwengu wa roho, biashara yangu itapaa, huduma yangu itapaa, kazi yangu itapaa, itapaa.
I will enter in the spirit of flame. My business, it will blossom. My ministry will go up. My work will go up. It will go up.
Nitafanana kama Yesu, nitafanana kama Yesu.
It will resemble as Jesus. It will resemble with Jesus.
Imeandikwa katika kitabu cha Mithali 6:28, je, mtu aweza ukanyaga makaa ya moto na nyayo zake zisiungue?
It has been written in the book of 28, a man fall of fire and his feet not burnt.
Hakika mtu yoyote yule mchawi hata kanyaga huu moto asiungue.
And for any man, a witch, when he enter this fire and not be burned, in the name of Jesus, in the name of Jesus, today, the new year of 2025, listen to me.
Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Leo hii, ewe mwaka wa 2025, nisikilize. Wewe una masikio, achia nyota yangu.
You have ears, release my star.
Ewe mwaka 2025, achia.
You year 2025, release
Ee nchi, ee nchi ya Tanzania, ee nchi ya Tanzania, ya Mbeya, fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa, tapika, tapika hazina zangu, tapika nyota yangu, tapika nafsi yangu, tapika magari yangu, nyumba zangu, huduma yangu, kwa jina la Yesu.
earth, all earth of Tanzania, all earth of Tanzania, of Mbeya, you open your mouth, open your mouth, vomit, vomit, vomit my star, vomit my spirit, vomit my cars, my houses, my ministry, in the name of Jesus.
Ee nchi, fungua kinywa.
You land, open your mouth.
Ee nchi ya Tanzania, ee nchi ya Mbeya, fungua kinywa, fungua kinywa, wameze kila maadui, kila maadui.
You land of Tanzania, you land of Mbeya, open your mouth, open your mouth. Swallow every enemy, every enemy, all earth of Mangaveta, all land of Mangaveta, open your mouth, open your mouth, open your mouth, vomit, vomit my hand, vomit my legs, vomit my health, vomit my money, vomit my cars, my business, my customers.
Ee ardhi ya Mangaveta, ee ardhi ya Mangaveta, fungua kinywa, fungua kinywa, fungua kinywa, tapika, tapika mikono yangu, tapika miguu yangu, tapika afya yangu, tapika pesa zangu, tapika magari yangu, biashara zangu, wateja wangu. Ardhi, ardhi ya Mangaveta, fungua kinywa, wameze wachawi wote wanaofuatilia, meza kila kompyuta, kila kamera, kwa jina la Yesu.
You land of Mangaveta, open your mouth, vomit, swallow every witch that you are following, swallow every computer, every camera, in the name of Jesus.
Ee nchi ya Tanzania, wameze waganga wote waliochukua picha yangu mwaka uliopita, wameze kwa jina la Yesu, kwa Jina la Yesu, kwa jina la Yesu, anga ya Mangaveta, achia, funguka, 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 nchi, funguka.
You land of Tanzania, swallow witch doctors that have taken my picture the last year, swallow them in the name of In the name of Jesus. In the name of Jesus. You are the sky of Mangaveta. Release. Open up. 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 You land. Open up.
Sasa omba, hii ndio madhabahu kubwa ya Tanzania.
Place this the big altar of Tanzania.
Amuru anga hii ifunguke.
Command the sky to open.
Anga hii ukifika hapa majibu yaje.
When you are here, the answer must come.
Omba sasa kwa jina la Yesu.
Play now.
Omba, amuru anga hii, madhabahu hii mpya, madhabahu mpya, madhabahu ya Mafyati haikujibu.
Command the sky. This new altar. This new altar. The altar of Mafiati didn't answer you.
Sasa yaamuru madhabahu hii.
But command this altar.
Elebeketebosha, eyeketebakalianda, eyeketebosekete, eriandarabababababade, yeketebos, yenderebokatabati, yeketebosakata.
Yende kaparamandoni. Rimandorima kaparasundura. Rikaparandoria masundurama. Masundurama. Lene masundurama koparama. Lene yamaturo makaparande masa. Rimanda masuni makaparana masu. Rikaparamandora mashini makaparaba.
Rimakaseke makota mama Riamasekete mandelebo Ribo sakatala makota mama Riamasekekekeke Riko sakakakaka Riamasekete mandeleba Rebo sakatala makoria mandelebosa Riamasakakakaka Rebo seka makota mama Riamasekekekeke Ribo sakatala mandeleba Riamasakatala makoria Riamakokokokokoko Rimakakakakaka Ramamamamamamama Ribo sakatele mama Riamaseketele mandelebo Ribo sakamakota mama Ribo sakakakaka Ramaseketelebosa Inarabasendaramanne Ramasakatarabakoria Ribasakakakaka O Riamasekete Rimasakataramamama Ramakuta mama Ramasekekekeke Rikosakandara mama Rikosakatarabakoria Ramamamamamandebosa Ramakota mama O Ramasekekeke Rimasakataramama Ramaseketelebosika Ribasakakaka Ramasakataramande Ramakota mama O Ramaseketelebosa Ramasakakaka Rimasakataramande Osa Ramasakata Ramakokakaka Ramasakaka Ramaseketelebosa Inarabakoria Inarabasoria Inarabasanda Mandelebosika Mandelebosa Ramaseketelebosa Roy Roy Ramasaka Mungu wangu, Mungu wangu, ninaomba ushushe uwezo wako, ninaomba ushushe uwezo wako, ninaomba ushushe uwezo wako, shushe uwezo wako, naomba ushushe uwezo wako.
Rimandori.
Nafungua anga la Mangaveta, nafungua anga la Mangaveta, nafungua anga la Mangaveta. Ewe ardhi, achia miujiza, achia Watanzania, achia watu wa Mangaveta, achia watu wote wa Mbeya. Ewe ardhi ya Mangaveta, ninakutangazia, achia kwa jina la Yesu, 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 achia kwa jina la Yesu. Ramasakatarabakoria, endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka, endelea kutamka. Mithali 18 mstari wa 21, mauti na uzima viko katika uwezo wa ulimi. Endelea kutamka, endelea kutamka. Mathayo 12:37, kwa kuwa kwa maneno yako utahesabiwa haki na kwa maneno yako utahukumiwa. Amuru, amuru Tanzania, amuru mwaka 2025, amuru mwaka 2025, ukani mwaka wa baraka, ukani mwaka wa mafanikio, ukani mwaka wa kuinuliwa. Remasaka reboseketerebosa ramamamamamama ramamamamama. Endelea kuendelea kuomba, hautatembea kwenye magonjwa tena, hautatembea kwenye rama tena, hautatembea kwenye matatizo tena. Ramaseketerebosa, endelea kuomba. Kama tuliishi kwa mapoza, tulimtumikia Mungu kama mazoea. Mwaka 2025 ni mwaka wa kumtumikia Mungu kwa juhudi zote, kwa nguvu zote, pasipo kujihurumia.
Remasekekekeke, Ramakota mama, Remasakatarabakura, Rebosaka. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanafunguliwa. Acha magonjwa yote 2025, mwaka 2025 ni mwaka mpenyo, ni mwaka kuvuka, ni mwaka kuvuka. Hautavuka na mizigo yako, hautavuka na changamoto zako, hautavuka na shida zako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Amuru saa yako mafanikio, amuru saa yako mafanikio iliyokuwa imegandishwa iende kwa kasi. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ramakota mama mama, rebo sakatara. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Mind your business. Tambua biashara yako. Umekuja peke yako na ndio maana ulizaliwa peke yako. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Hautavuka na upofu wa kiroho, utaona. Nasema endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Ramakota mama, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Kansa sio sehemu yako, magonjwa sio sehemu yako, kukataliwa sio sehemu yako. Kataa laana ya ukoo, kataa laana za ukoo, kataa laana za makoo, kataa mapoza ya ukoo, kataa tatizo la ukoo, kataa maskini, kataa kila kitu. Ramasakatarabakuri remakota mama remaseketerebosa remasakatarabakuri remasakatarabakuri. Sema Bwana Yesu, mwaka huu 2025 ni mwaka wangu wa kumtumikia Mungu sawa sawa na mapenzi yako. Mwaka huu 2025 nitamtumikia Mungu sawa sawa na mapenzi yake. Sitarudi nyuma, sitaanguka kwenye dhambi yoyote. Nitakuwa baraka kwenye ufalme wa Mungu, nitakuwa baraka kwenye kumtolea Mungu, nitakuwa baraka kufadhili watumishi wa Mungu, nitakuwa baraka kufadhili yatima. Mwaka huu ni mwaka wangu wa kumtumikia Mungu kwa jina la Yesu. Nena mbele za Mungu, omba. Baba, katika jina la Yesu, mwaka 2025 ni mwaka wangu wa kumtumikia Mungu kwa furaha yote. Ni mwaka wangu wa kumtumikia Mungu kwa furaha yote. Ni mwaka wangu wa kumtumikia Mungu kwa wakati wote. Ni mwaka wangu katika jina la Yesu. Ni mwaka wangu, ni mwaka wangu. Endelea kumwomba Mungu. Biblia inasema ya kwamba mnanyi mtamtumikia Bwana naye atakuwa baraka kwenu. Atabariki chakula chako, atabariki maji yako ya kunywa, atakuondolea magonjwa. Endelea kuomba kwamba mwaka huo sitavuka kama mwaka jana. Nilikuwa mapoza, sitakuwa mapoza tena. Nilikuwa jeuri, sitakuwa jeuri tena. Sitakwama, sitarudishwa nyuma, sitagandishwa, sitastopishwa, sitaanguka, sitaangalia maneno ya wanadamu. Nasema endelea kuomba, nasema endelea kuomba, nasema endelea kuomba. Ufanyike baraka katika ufalme wa Mungu, ufanyike baraka. Endelea kuomba kule Asia, endelea kuomba kule Tukuyu, wakafanyike baraka kwenye anga la Asia, wakafanyike baraka kwenye anga la Tukuyu, wakafanyike baraka kwenye anga la Irembe, wakafanyike baraka kwenye kitongoji chako. Endelea kuomba, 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 endelea kuomba katika jina la Yesu la Nazareti. Amen. Sema Bwana Yesu, niko mahali hapa nasubiria kauli mbiu utakaonipa mimi ndani ya mwaka huu kuwa mwelekeo wa maisha yangu. Baba yangu, baba yangu, niko tayari kupokea kauli mbiu itakayotoka kwa ajili ya maisha yangu, kwa ajili ya Bread of Life, kwa jina la Yesu. Endelea kuomba, endelea kuomba.
Haleluya, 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 haleluya. Mtanifuatisha sasa kauli mbiu yetu ya mwaka huu.
You just follow me the The theme of this year.
Nikisema mwaka 2025 ni mwaka wa utimilifu.
When I say 2025 is a year of fulfillment.
Mwaka 2025,
2025, the year of fulfillment.
mwaka 2025,
The year of fulfillment.
mwaka 2025,
2025,
kwenye biashara yako, kwenye afya yako, kwenye kazi uliyoanza, kwenye biashara uliyoanza, kampuni uliyoanza, afya uliyoanza, ujenzi tulioanza.
the year of fulfillment. The year of my fulfillment. In the company that you have started, in the work that you have started, building that you have started.
Piga makofi kwa Bwana Yesu.
Clap your hands for Jesus. Hey!
Na umetoka kwenye kitabu cha Yeremia 1 mstari wa 12.
It comes from the book of Jeremiah 1 verse 12.
Haleluya. Sema Bwana Yesu,
Say, Lord Jesus,
nitatembea katika utimilifu.
I walk in fulfillment.
Natangaza kuanzia leo.
I declare from today,
Ninatangaza katika utimilifu
I declare the fulfillment in my business, in my health, in my ministry, in every ministry that I've been given, of being a leader, of being a leader in my,
kwenye biashara yangu, kwenye afya, kwenye huduma, kwenye idara niliyopewa ya kuwa kiongozi, ya kuwa kiongozi kwenye kitongoji, kwenye kitongoji, uzee wa kanisa, uchungaji, kiongozi wa umoja kina mama, vijana, akina baba, maintercessor.
and as an elder, as pastor, as a leader of women of the churches, as the leader of youth, as the youth leader of the fathers, as the intercessor.
Mwaka 2025.
In the year of 2025,
Sasa tamka, omba sasa.
play in this manner.
Tamka utimilifu.
This is the year of fulfillment.
Tangaza, tangaza utimilifu.
This is the year of fulfillment.
Naomba tangaza kwa nguvu utimilifu.
I declare fulfillment in my business.
Tangaza kwa nguvu utimilifu.
I declare fulfillment in my marriage.
Hili neno limejaa kinabii.
I declare fulfillment in my political life.
Tangaza utimilifu.
I declare fulfillment in my finances.
Tangaza utimilifu.
I declare fulfillment in my children.
Tangaza utimilifu.
I declare fulfillment.
Tangaza utimilifu.
Tangaza utimilifu wa Mungu in your business, in your work, in your family.
Iwe kwenye biashara yako, iwe kwenye kazi yako, iwe kwenye familia. Tangaza, tangaza kwa mamlaka, kwa imani, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Declare fulfillment by faith and with authority in the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus. In the name of Jesus.
Tangaza utimilifu katika utakatifu.
Declare fulfillment in your holiness.
Tangaza utakatifu.
Declare fulfillment.
Yes, tangaza utakatifu.
Declare fulfillment.
Tangaza utakatifu. Rabakate bosheke rietebo. Yanda rababababababa. Rieterese rieterebos. Yenderebo shakarianda.
I declare fulfillment.
Riakatarabababababa. Tangaza utimilifu. Tangaza utimilifu. Endelea kutangaza vitu vingi.
Declare fulfillment.
Fulfillment.
Declare fulfillment in your marriage, in your family, in your business, in your finances, in your economy, in your marriage, to your children, in your womb, to your upward.
Declare fulfillment. Yes. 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 Declare it. Declare it. Declare it. Declare it. Yes. Yes.
Declare fulfillment.
Declare, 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 declare.
Declare fulfillment.
Makalebo seketebosh.
I declare fulfillment in my life.
Riarabababatebosh. Rieterebosh.
I declare fulfillment.
Yes, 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 yes.
I declare fulfillment in my economy. I declare fulfillment in my building.
Yes, yes, yes. Yes, in the name of Jesus.
I declare fulfillment in my marriage.
In the name of Jesus.
I declare fulfillment in my finances.
In the name of Jesus.
I declare fulfillment in whatever I'm doing in this year.
In the name of Jesus. Yes, in the name of Jesus.
I declare fulfillment, and it has been declared.
Yes.
I declare fulfillment, and it is written in Jeremiah 1 verse 12.
Ibakatebosh. Yenderebobosh. Yeketebosakate.
I declare fulfillment in the name of Jesus.
Yeterebosh. Riandarabakataba.
I'll fulfil this year as it has been declared.
Yekerebos.
I declare fulfillment in my life in the name of Jesus.
Yenderebos. Yeketebos.
In the name of Jesus.
Yenderebosakarianda. Yeketebose rietebosh.
The sky of this land must be open for my answers.
Yeketebosakarianda. Yeketebose kerietebosh.
The land of this place must be open for my future.
Riakata baba baba baba.
The sky of this land must be open for my life.
Yes, yes. Nakatebose riende.
In the name of Jesus, I declare fulfillment.
Riendebosh. Rieketebosh. Rienderebosi.
Whatever it has not been completed in the last year, this year it must be fulfilled.
Rienderebosa katababa. Riakaterebosh.
It must be fulfilled as it has been declared.
Reketeboseketebosha. I declare fulfillment.
Yende kapara masundo ya makapa, rikapara masundo ya makapara, rina mashende kapara masundo rikapara mashende na masara, rina mashende na masundo ya ma, rina mashende kapara masundo ya ma, era masundo na makapara mashandara, rina mashende na maso.
I declare fulfillment. I declare fulfillment in my finances, in my business, in my career. Randerebosh. Riendereboshe. Hey, la baba. Praise team can come up.
I will not remain the same.
Yes, yes.
Sitabaki kama nilivyokuwa. Ni mwaka wangu wa utimilifu katika jina la Yesu.
Uh-huh. Yes, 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 yes.
Nitatimilika kwenye maisha yangu, nitatimilika kwenye ndoa yangu, nitatimilika kwenye hatima yangu, kwenye biashara yangu nitatimilika, nitatimilika kwenye uchumi wangu, nitatimilika kwenye uchumba wangu, nitatimilika kwenye maisha yangu katika jina la Yesu, kama ilivyotangazwa, kama ilivyoandikwa katika Yeremia 1:12, nitatimilika katika jina la Yesu.
Yes, yes, yes. Yes, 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 yes. Yes, yes. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Makata bakat. Mate bosekete bosh. Yetere bosekete bosa. Atarabababandesh.
Anga la mahali hapa lifunguke kwa ajili yangu, ardhi ya mahali hapa na ifunguke kwa ajili yangu, kwa ajili ya utimilifu wangu katika jina la Yesu.
Yeriendereboshekete bosa. Yeriekete bosh. Rienderebosa kariandarababa. Yekete boshende.
Nakataa kubaki kama nilivyokuwa, nitatimilika kwa jina la Yesu, nitatimilika katika jina la Yesu.
Omba, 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 omba. Utatimilika. Kile ambacho hakikukufikisha, tangaza utimilifu.
Kila palipobakia rikaparaba senderebe kaparaba rikaparaba ndoriabakaparaba rikaparanderebe rinamasondorabakaparaba rendebashenderabakaparaba rinamashenderebe rinamashenderabakaparabara rinawashenderebe rinawashenderebe rinawashenderabakaparaba.
Tangaza utimilifu. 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 Tangaza utimilifu.
Kila niliposhikiliwa nitatimilika mwaka huu, nitatimilika mwaka huu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, kwa damu ya mwana kondoo.
Rabakatebosekeriende. Tangaza utimilifu. Presi, presi, pre, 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 pre. Raseketebeketebe. Rieketebosekeriende. Riandalababashe.
Rikaparandebeshenderabakaparaba rimasindoriabakapa.
Yakatebosekeriende. Yakata baba baba telebush.
Katika jina la Yesu, tunatamka utimilifu, tunatamka utimilifu kwenye maisha yetu, tunatamka utimilifu katika jina la Yesu, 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 tunatamka utimilifu katika jina la Yesu,
Haleluya. Tunaenda kumsifu Mungu sasa.
We are going to praise the Lord now.
Haleluya. Tuna dunia nzima Bread of Life. Sasa wako
The whole world in Bread of Life.
lazima uandike katika kifungu hicho Yeremia 1
Light in your diaries, Jeremiah 1 verse 12.
inasema nalikujua, si ndio?
The Bible says, I know you, I knew you before you were born.
Kabla hujazaliwa. Na mwaka huu tunaenda kumaliza kanisa hili.
And in this year, we're going to finish this church.
Kuna watu Mungu ataenda kufungua milango ya pesa.
There are people here, God is going to open doors of finances.
Nyie mlioko mahali hapa,
And you are in this place.
kuna pesa Mungu ataenda kuwafungulia zitawashangaza.
God will open doors of money and it will surprise you.
Parking hiyo ni ndogo.
This parking is too small.
Parking hiyo inasema ni ndogo.
The parking is too small.
Hata kama umetoka Hezia, parking hiyo ni ndogo.
Even if you are coming from Asia, the parking is too small.
Usiseme Mungu hakunaga kusema niko Hezia, niko wapi.
In here, we don't say we are coming from Asia.
Jamani, leo ni furahini kwamba Mungu ametuweka.
Just be happy God has helped you.